Siasa ya tibi, tialala, siasa ambazo hazina kichwa wala miguu, muachane nazo. Hapa nasikia sasa, hapa UDA tuko juu sasa. Tumewakanyaga vizuri hapa. Si tumewakanyaga? Mpaka juzi nasikia baba anakuja anasema ataregesha port. Baada ya kuchukua mnataka kuregesha? Sisi ndio tutairegesha tarehe 9. Kwa sababu wale wanasema wataregesha wako ndani ya hiyo bandari. Joho ako ndani ya Mayuko. Raila ako ndani ya Mayuko. Uhuru yuko ndani ya Mayuko. Na wanatuambia wataregesha, kwani sisi ni wajinga? Alafu kutia kidonda kwa watu wa Mombasa na Pwani, eti katika ile lineup yao waziri wa ardhi ni Katerina. Jamani, hiyo si lile mimi nasema chizi karogwa tena. Yaani wamekaa hivi wakaona watuletee huyu jamaa akuwe waziri, na tayari ameramba kila kitu hapa. Si akipewa hiyo ataturamba sisi wote. Hii serikali ya kuzimia haina mpango na sisi. Hii serikali inataka kutuua, na sisi tarehe 9 hatutakubali. Your Excellency, tafadhali, hawa watu wamekuja hapa leo, wamekueleza shida yao. Wewe ndio kiongozi wa kwanza mimi najua tangu Kenya kupata uhuru kukaa chini na mahasla na kusikiza mambo yao. Na hii mambo tunakuambia ikuingie moyoni. Tutakukabili urais kwa heshima, na wewe uturegeshe huduma yetu kwa heshima. Pia wamesahau kutaja, kuna jamaa hapa mtaalamu sana wa mambo ya tourism. Ukienda kuweka hiyo draft yako ongeza pia hii ya sea tourism. Tunaweza kuwa kama Zanzibar, tunatumia merikebu badala kutoka Lamu kwa barabara unatumia tu boti mpaka kwa Gavana Mvurya. So hizi ni vitu mnafaa muongeze. Kwa hivyo Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema, nasema asante sana kwa kusikiza hawa watu wetu. Eti nitoboe? Nitoboe? Lakini nyinyi mnataka kila siku nitoboe majipu. Tutatoboa katika barabara kule, sawa? Your Excellency, asante sana. Mimi nasema asante sana kwa kuwasikiza hawa watu wangu, na mimi hawa watu wangu ninawaomba kura. Hii Mombasa mkitaka tubadilishe, ni lazima mtupatie gavana aliye na akili timamu. Msijaribu kufanya hesabu ya uongo. Hesabu ya dera, leso na biriani itawamaliza. Yule ambaye tunashindana na yeye, mimi namuita Cartoon Network kwa sababu yeye ako na TV lakini remote iko na Abu Joho na Joho. Na nyuma ya huyo mtu kuna matajiri ambao wanataka kuweka cartoon ili wa control bandari ya Mombasa, biashara iendelee kuwa yao na sio ya hao watu wadogo wadogo. Kwa hivyo safari hii huyu ndugu yangu Hassan Omar ni msomi, na zaidi ya hiyo anaogopa Mwenyezi Mungu. Huyu si mtu ya marungi, huyu havuti shisha, huyu havuti bangi, huyu si Katerina. Huyu ndio gavana mwenyewe wa kisasa. Msitutoe kwa mandevu, mtupeleke kwa Snapchat. Si yule mwingine ni wa hapa Snapchat. Msitoke kwa mkojo mkakanyaga. Mungu awabariki.
Asante sana Moha.